Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa wasaa wa kukutana na watu ambao wana simulizi tofauti katika maisha yao. Sana ni namna vitu ambavyo wamevipitia ambavyo pengine sisi hatujawahi kuvipitia, hatujawahi kuvisikia. Kwa hiyo sasa tunapata wasaa wa kuvisikia na kufahamu waga kuna hiki kinatokea na kuna hiki kinatokea. Leo niko na vijana, bado niko Tanga na hii sehemu inaitwa wilaya ya Handeni, kijiji Watanyambia. Niko na vijana hapa ambao hawa ni waliwahi kwenda kutafuta mafanikio, fedha, utajiri kwa waganga. Kwa kule sasa waga kuna vitu fulani ambavyo waga sio vya kawaida. Kwa kuna vitu walivyopitia ambavyo sio vya kawaida, watatuelezea hapa. Ulivyo utaratibu wetu kama ambavyo tumeficha uhusika wao wa sura, kwa hiyo hata majina pia hatuwezi kutaja. Mambo vipi?
Mambo poa bwana, kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa. Sawa, sasa mwanzo kabisa ilianzaje kumake unapo mpaka kufika kwa waganga, manake pengine kuna kitu mlikuwa mnakifanya mkakiona kiendi, sasa hebu tujaribu kufanya hiki.
Bwana, ni kweli ni maisha, sisi ni wafanya biashara wadogo wadogo wa bodaboda, lakini hasa unapiga bodaboda unakuta asubuhi yote hadi jioni unakuta hujapata kitu chochote, unabaki tu na hela ya kula na vichwa umepiga, lakini hela hamna. Sasa iwaga tunahisi kwamba kuna makopera makopera ambao ni majini, unapiga hela kwenye pikipiki lakini unakuta upati faida yoyote, unakuta tu jioni hata hela ya kumlipa bosi huna.
Kopela ni nani?
Sasa tukauliza uliza tukaambiwa bwana, hayo ni makopera, lakini hasa kuna mzee fulani anaitwa Bakari Chondoma ambao yuko wilaya ya Kilindi. Basi ndo tukatoka hapa tukaenda huko na pikipiki
Kabla ya kufika kwake, taarifa kuhusiana na huyo nyinyi mlizipata kwa nani?
tumezipata na jamaa mmoja ambao yupo Handeni, yaani jamaa wetu, na sisi tumemuelezea akasema basi tatizo dogo, na tukatoka hapa tukaenda kweli Kilindi, lakini tulivyofika Kilindi tulikuwa tunatumia mtandao wa Airtel.
Ni jamaa yenu.
Sasa simu zetu zikawa sisi hazina kazi, hazifanyi kazi kule, kunatumika Voda na Tigo. Sasa kufika pale, kwa sababu ule mzee ni maarufu sana, tukamtafuta tu hivi hivi tukamuulizia ulizia, lakini sasa tunapoulizia bwana Bakari Chondoma iwaga watu wanatushangaa sana, kwa sababu ni mtu mkubwa sana na sisi ni vijana wadogo wadogo wahuni wahuni. Sasa iwaga yule mzee watu wanapata shida sana kutuelezea tukio ya huyo mzee kwamba yupoje, lakini hivyo hivyo mdogo mdogo tukauliza uliza tukafika karibu na mlima wa Kilindi ambao unaitwa umebeba mtoto mgongoni. Basi tulivyofika pale tukamkuta yule mzee anavavaa anataka kutoka, akasema basi hapa mmeshafika na mmefuata utajiri, lakini sasa mmeshaukuta.
Mlimuelezea kwanza nia yenu.
Hatujamuelezea. Tulivyofika tu akasema nyie mmeshafuata na nyie mambo yenu mnaona anaenda vibaya vibaya, lakini sasa wewe acha 15,000 na wewe acha 15,000 zikanunuliwe kuku, na nikirudi huko ninakoenda basi niwafanyie dawa zenu. Basi pale si tukanania, akaenda huko safari zake, si tukakaa pale pale, tumelala siku ya kwanza tukalala kwake.
Mkalala kwake?
Lakini sasa wakati wa kulala tukawa wale vijana wa pale wanatutisha.
Anawatishaje?
Kuna jamaa mmoja anaohisiwa na mambo ya ajabu ajabu anaoitwa Mandalo.
Yeye yupo kwa huyo mzee au?
Yule hayupo kwa yule mzee, yuko tu hapo hapo kijijini mwenyewe, lakini ni tajiri, ana hela.
Ana hela.
Sasa sisi tulivyotoka tulivyoingia mtaani tukasema bwana, nyie vijana muangalie sana hapo, kuna bosi mmoja anaitwa Mandalo. Sasa tunaelezewa vijijini hapo nani hapo mjini, sasa mjini kwake hapa na baa lake hapo. Kwa hiyo bwana, huyo mzee anatoa figo, kwa hiyo nyie ni wageni, angalieni angalieni. Sisi tukawa tu tukasema bwana, katika kutafuta usiogope kitu chochote. Sasa tukawa sisi tunajipa moyo kwamba na sisi hakuna shida, tutapambana naye tu kivyovyote. Tunajipa nguvu, lakini waga tunatetemeka moyoni. Basi sisi tukalalia pale pale bwana kwa ule mzee, lakini sasa usiku sisi hatukulala kwa sababu iwaga tunaogopa ogopa mahofu, mambo ya kufa kwa haraka haraka, iwaga tuna hofu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu akatujalia kukacha, yule mzee akarudi huko kwenye safari zake, kufika akatufanyia hizo dawa. Lakini tuona sasa hivi mambo yetu sio mabaya sana. Mambo yanaenda vizuri, unapiga bodaboda unakuta hadi jioni una 30,000 na mwanzo tulikuwa si hata 5,000 mtihani. Lakini sasa hivi alivyotupa hivyo nani vyake waga vinatusaidiaga sana hizo ilizi. Mambo yakawa yanaenda vizuri na tukapiga piga miezi kama 10 hivi. Sasa hivi kila mtu ana kamjengo kake kutokana na hiyo bodaboda.
Umeshajenga.
Tumeshajenga.
Ulikuwa unamuelezea huyo mtu hapo, Kasema sijui anatoa figo, sijui anauza figo. Yeye ni anauza figo zake.
Hapana, yule kuna mtoto mmoja ambao katolewa figo hapo hapo Kilindi. Kuna miti fulani inayoitwa misufi. Sasa ile miti, yule mtu bwana, yule mtoto kachinjwa, katolewa ulimi na figo na kidole kimoja cha mkono wa kushoto. Sasa wakati alivyotolewa hivyo vidole, lakini watu wakatafuta, kuna waganga matapeli wakasema bwana, huyo mtu yuko milimani huko kwenye mlima wa Kilindi, kwa hiyo twendeni tukamtafute tukampate huko juu ya mlima. Lakini sasa mwisho wa siku wakaenda huko kwenda kutafuta huko siku mbili tatu, bado ule mtoto haonekaniki. Sasa kuna wataalamu wa pale pale nao Kilindi wakachukua ramani yao wakapiga piga, wakasema bwana, mtoto hajapelekwa huko mlimani, atakuwa yupo katikati ya huu mji. Basi sasa iwaga wale wakaenda kule kwenye kutafuta kwenye ule mlima, lakini sasa mitihani imetokea kwamba wale wanaoenda kule kila mtu inabidi achanjwe kwanza uganga ili aende akapande kwenye ule mlima, kwa sababu ule mlima sio mlima wa kawaida.
Kuna vitu.
Ule mlima una vitu, una majoka, una kila kitu, una majini, una vituko mbalimbali. Sasa ukatokea mbishi mmoja akasema, bwana, hayo ni mambo ya imani, mimi sichanjwi tunguli yoyote, nitaenda kupanda kwenye huo mlima na nitarudi salama. Basi kikosi kikaanzisha, kikaenda kwenda kutafuta huko kwenye mlima, lakini sasa kufika wakatafuta wakatafuta, mwisho wa siku yule aliyokuaga mbishi akang'atwa na ule mjoka.
Akang'atwa.
Akang'atwa. Alivyokuwa akang'atwa, watu wakamrudisha nyumbani. Wale wazee wa pale wakasema, bwana, huyu mtu kang'atwa na ule mjoka, sasa tumwagueni. Iwaga wale wazee wakasema, kwa sababu ni jeuri, acha afe, si hatumchanji mavumbo yoyote, kwa sababu huyu mtu ni jeuri na kashageuka masharti, kashaambiwa, lakini sasa kabisha, kwa hiyo acheni afe. Sasa ule jamaa kweli akawa hana msaada wowote, kwa sababu ule mjoka wa kimizimu yule akafa kiukweli. Hiyo kitu ni uhakika na hayo mambo yapo kiukweli.
Huo mlima upo.
Huo mlima upo wenyewe, kwa Wazigua wanaita mlima wa Kilindi ambao uliobeba mtoto mgongoni, yaani inula mwana kwa mgongo.
Hilo tukio limetokea mwaka gani?
Hilo tukio limetokea mwaka gani ile?
Ile ilikuwa tukio kama 2018.
2018. Kwa hiyo sio siku nyingi.
Sio siku nyingi, kuna kama miaka mwaka wa tatu unaenda. Ndio hivyo.
Huyo bwana
Basi huyo bwana yule sasa wakapiga ramli, wale wazee wakasema basi sisi tunawapeni kuanzia sasa hivi asubuhi saa 11 hadi saa 10 huyu mtoto awe kashaonekanika kwenye hapa hapa kwa kijijini hapa hapa. Basi wale wazee wakapiga makafara yao, wakachukua mayai yao 7, wakazingua zingua pale, wakafanya fanya, wakafanya mambo yao. Basi hadi saa 7 ikawa kuna harufu inayotokea. Ile harufu ikati inavyotokea watu sasa wanakimbilia kwa ule tajiri ambao anaitwa Mandalo. Kufika kuna misufi miwili na chini kuna kibonde bonde kidogo hapa. Sasa wakacheki lile tukio zima, wakamkuta ule mtoto katolewa figo na kakatwa na nani ulimi na kidole kimoja
alikutwa katika eneo la nani?
la Mandalo, huyo marehemu.
Huyo jamaa.
Sasa alivyokutwa kwenye lile tukio la nani kwenye karibu na Mandalo.
Mandalo ni jina la mtu.
Mandalo ni jina la mtu na ni mwanaume ambao ni tajiri wapo Kilindi. Sasa iwaga watu wote sasa wakawa wanamchukiaga yule Mandalo kwamba ndio aliotoa figo, lakini wazee wa Kilindi wakayahidi kwamba basi huyu mtu kama kweli kafanya haina haja ya kumpeleka polisi, lakini sisi tutafanya mambo yetu, tuhakikishe kila aliyoshiriki na yeye tukio, basi tufanye mbwembwe zetu wafe wote hao vijana waliofanya tukio. Lakini sasa mwisho wa siku akatumwa ule mama yake ambao ni wa yule mtoto aliyofariki. Akaambiwa, bwana we mama, kuna tukio limeshatokea kama hili hapa, lakini sasa tufanye mambo ili tuloge wale watu walioshiriki na tukio, basi haina haja ya kuwakamata, lakini wafe wote. Basi yule mama akaambiwa, akatumwa sasa yule jogoo. Yule mama alivyokuwa mshenzi, akachukua lile jogoo akasema, bwana, mimi nimeshamnunua jogoo, lakini nimeenda kufanya sehemu nyingine kuliko wale waliomuona yule mtoto afanye hayo mambo. Kachukua ile jogoo kaenda kufanya mambo yake mengine. Sasa ikawa wanakijiji ikawa sasa wanasema kwamba labda yule mama anayeweza kuwa naye kashiriki kwenye ile tukio. Basi maisha yanaenda hivyo hivyo, lakini sasa Mandalo ni mtu ambao wa kuogopewa sana.
Kwenye hicho kijiji na sehemu mbalimbali waga watu wote wanajuaga kwamba huyo Mandalo sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo anaishi kwa kukimbia kimbia, sio anaonekanika onekanika na hana makazi maalum, lakini waga wakimpeleka polisi iwaga hakika ni mdogo, ni mambo ya kiimani wanamwachia mwachia, lakini hasa hajulikaniki yule mtu kazi zake anavyofanya na mambo yake jinsi yalivyo, ni tajiri wa kutosha. Sasa iwaga wanakijiji wanaamini kweli kuwa yule mtu sio wa kawaida. Hapo kijijini Kilindi wanamuogopa sana, watu hawana imani kutembea usiku kwa matukio yanayotokea hapo Kilindi.
Kwani kuna matukio zaidi ya hilo?
Kuna matukio mengi na mengi na watu wanazidi kuuawa.
Zamani au mpaka sasa hivi?
Sasa hivi mambo bado yanakuwa magumu.
Watu wanazidi tu kuuawa katika namna hiyo.
Watu wanazidi kuuawa sasa, lakini iwaga watu wengine wanakunywa mapombe ajabu ajabu, lakini sasa wanahisi kwamba ni yule yule Mandalo anaochukua mafigo. Sasa iwaga hata mtu akifa mwenyewe iwaga yule wanamuhisi ni yule Mandalo. Kwa yule Mandalo anaindwa pale Kilindi inabidi auliwe.
Watu waga wanachukuliwa figo wakifa?
Watu wanachukuliwa figo wakiwa hai, hasa akitolewa figo ndiye anakufa.
Anachukuliwa kichawi au figo hiyo inachukuliwa vipi?
Ile figo iwaga inachukuliwa kiuchai. Wanachukuliwa kiuchai kutokana na mazingira, kutokana na maisha yaende vizuri.
Yeye huyo figo anaenda kuzifanyia nini?
Yule figo anavyohisi ni mambo kwamba ya mtandao labda ya utajiri, kwa sababu hasa yule mtu kazi zake hazijulikaniki, lakini ana mabawa makubwa, kisha sasa kazi zake hazieleweki. Na sasa ni mtu wa kawaida, lakini waga sasa ni maarufu pale Kilindi. Mambo yake anayofanya sio ya kawaida.
Sasa kwenye utafutaji wenu pale, nielezee kwanza pale ambako mlikuwa mmefika kwa ule mzee. Sasa nyinyi mlikuwa mmefuata utajiri kwa ule mzee, si ndio?
Ndio tumefuata utajiri. Tulivyofika pale sasa kwa yule mzee, kwa sababu tumefuata utajiri, kabla hatujamuulizia, hatujamuelezea kwamba tunataka hivi na hivi na hivi, yeye mwenyewe kabla akatuelezea kwamba tatizo lililowaleta kutoka huko nyumbani kwenu, nyie mnataka mafanikio ya maisha yenu, ila sasa inabidi tufanye hivi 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 hivi. Mko tayari?
Akauliza
Mko tayari? Kaambia bana, sisi tupo tayari.
kufanya hivi na hivi na hivi, aliwaambia ni yani, aliwatajia hivi hivi, yani vitu aliwatajia.
Ni mitihani juu ya mitihani.
Alitaja mitihani.
Anasema ni mitihani, ni shosho.
Yaani hiyo ni shosho.
Yaani kwamba
Yaani alisema kwamba wewe inabidi uwe kama kimti pesa.
Kimtipesa vipi?
Yaani uwe kimti pesa kwamba ni mti ambao wenye majani, hele utavyokuwa nazo, lakini sasa akatupa masharti yule mzee. Cha kwanza akasema bwana, usitembee na demu aina yoyote, inabidi tu utembee na mke wako tu.
Usitoke nje ya ndoa.
Usitoke nje ya ndoa. Sasa sisi kutokana na uhaba wa maisha basi tukafanya kweli, lakini sasa mafanikio yetu ndio vile kama tumesha sasa hivi tuna mwaka wa pili, lakini tumeshajenga nyumba huku huku Handeni za kutisha tu.
Tuendelee hapo.
akasema kwamba hivi
Huyu kasema kwamba ni sharti la kwanza ni msitoke nje ya ndoa. Kuna masharti mengine aliwapa?
Na usinywe pombe
yaani kwamba usitoke nje ya ndoa, usinywe pombe, usiibe. Yaani hata kama mtu tuseme hata kama mtu kakuzidishia, kama wewe una kwenye
kwenye 5,000. Yaani umemshika 5,000 inabidi anakupa 10,000 kisha akudai change. Wewe si umefanywa mambo ya ajabu. Sasa inabidi sasa yule mtu inabidi umwambie bwana, hii hela yako mimi unaonidai mimi boda boda yangu ni 5,000 kutoka mjini hadi kwenda Kwinji. Sasa wakati yeye hakudai change kwa sababu wewe tayari umeshakuwa na hilizi, inabidi sasa umrudishie, lakini usiporudisha zile hela basi waga nayo utajiri wako unafilisika.
Kwa hiyo hutaki kumdhulumu mtu.
unatakiwa usidhulumu mtu kwa aina yoyote.
Vingine?
Ndio hapo tu, hakuna vingine.
Lakini sasa yule mzee Bakari Chondoma sasa alivyorudi kutoka kwa Liboma, maana huko alienda naye kuagua mtu ambao sijui amerogwa rogwa, sasa akaenda kuzindika hapo huo mji kufanya mambo yake. Sasa akatuambia bwana, kweli huyo mtu Mandalo anasingiziwa, lakini Iwagwa yule kapigwa mfaraka ambao hakukosanishwa na watu, kwa hiyo yule asitakiwi na watu kwa sababu ana hela, lakini kwa sababu mwenyewe hajijui anajihangaisha tu. Lakini sisi tunaona Mandalo ni mtu mzuri wa hapa kijijini, lakini waga wanakijiji wanazidi kuogopa mno. Lakini Bakari Chondoma katuambia vizuri ili tusiogope ogope, lakini hasa sijui huyo mtu anafanya kweli hayo mambo, maana Kilindi wanaishi kwa wasiwasi sana watu kwa sababu hata sisi wenyewe tulivyofika Tulivyolala waga tukaogopeka, tukachukua pikipiki yetu tukaiweka mlangoni wa nani wa nyumba, ili kama mtu akija kufanya mambo aje avunje ule mlango tusikie.
Mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo tukachukua ile pikipiki tukaiweka karibu na mlango ili izuie tunavyojilinda, lakini hatujalala kuanzia usiku, sababu huyo mtu anasifiwa sana hapo mjini hapo nani hapo Kilindi. Iwaga tumeogopa sana mno, lakini hasa yule mzee alivyorudi akatupa kidogo kwamba yule mtu ni mtu mzuri, lakini yule kashapigwa mfaraka. Kuna mfaraka akipigwa anagombanishwa na watu dunia mzima, kila anapotokea, yani kile kashapigwa kimavi huyo Mandalo. Kwa hiyo tukio lolote litotokea ataambiwa kwamba Mandalo kafanya. Kwa sababu hata hivi juzi juzi alikamatwa kwenye hii tukio na mwenzake, kuna jamaa yake alikuwa anafanya kazi naye, lakini sasa wakagombana gombana, sijui alisema kwamba akamletea majambazi, alienda kuuza nyumba zake huko. Sasa wakati wa kurudi yule Mandalo akavamiwa. Alivyovamiwa akasema, bwana, huyu bodyguard wangu ndio alioniuza, kwa sababu mimi kufika tu kuingia Kilindi nimevamiwa, na sasa itakuwa huyu bodyguard wangu, kwa sababu mimi nimeshamwambia kwamba narudi na mzigo, waweke mambo sawa, na mimi nimevamiwa. Sasa ikawa akampiga ndani kwanza yule jamaa wake. Lakini sasa watu walivyoshangaa ni kwenye kukamatwa sasa. Yaani kuna mwanani Mbulu kafariki. Sasa akakamatwa akaambiwa, bwana Mandalo kamuua huyo Mbulu kachukua figo. Sasa Mandalo akakamatwa na yule jamaa wake waliogombana, alio kwamba aliyomfanyia mafia, wakakamatwa wote kwamba nyie mmeshiriki kumuua huyu mtu kwa sababu nyie ndio mnaomaliza watu hapa kwa wakati wote ndani. Sasa serikali wenyewe walivyopeleleza wakasema basi huyu mtu iwaga kweli wanamzushia, kwa sababu huyu mtu si asalimiane naye, lakini sasa hivi wanaambiwa wote wameshiriki kumuua huyu mtu, wameshamtoa figo tena huyu Mbulu. Basi iwaga tukawa na sisi tukajipa moyo kidogo kwenye zile story tulizoelezewa, tukasema labda kweli kapigwa kimavi mfaraka. Kwa hiyo mtu kinuke kutokana na utajiri wake, kwa sababu kaupata naye kimajabu ajabu huko, sijui kulikuwa kuna mtoto wake alikuwa na madonda donda, sijui alimchukua nani, mambo ajabu ajabu. Sasa iwaga huyo mtu Mandalo iwaga sio mtu mzuri, sasa watu wanamuogopa ogopa sana hapo Kilindi. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo tulivyokutana nao kwenye mitihani. Kwa hiyo kwenye kutafuta usikate tamaa, kwa sababu sasa hivi mambo yetu yanaenda vizuri, mzee katusaidia. Lakini sasa wakati wa kurudi iwaga mavi anagonga kwenye chupi.
Maanisha nini?
Tunavyo yani kwenye kurudi tunaogopa kwamba na sisi tutatolewa figo.
Ni kijiji cha mbali kidogo.
Hicho Kilindi ni kijiji cha mbali. Na sasa huyo mzee mwenyewe si anakaa karibu na milima. Sasa iwaga kweli kuna tisha tisha, kuna mambo ya ajabu. Na tukaelezewa stori moja kuhusu hao watu wanaotoka vijiji mbalimbali kutumwa madawa yao kwenda huko kwenye mlima wa Kilindi. Iwaga kuna wazee wa huo mlima, kwa hiyo huwezi kupanda hivi hivi kwenda kuchukua madawa kwenye huo mlima. Sasa iwaga kuna mzee ambao anaomiliki ule mlima, wewe hivyo ukitibukwa na mashetani yake unataka ukachume kule dawa kule mlimani, inabidi ukifika pale unampa ule mzee 50,000, unaenda hapo pangoni unaenda kuchukua hizo dawa. Lakini usipotoa hiyo 50,000 iwaga yule kuna mjoka anaweza kufanyia mambo ajabu ajabu, au uchukue dawa kisha zisije zifanye kazi huko nyumbani.
Sawa, sasa wakati mnafanya dawa kwa mzee pale, utaratibu uliotumika pale ni upi? Yaani aliwachanja au mlienda wapi wapi wapi, ilikuwaje yani?
Yaani utaratibu wa pale tuseme tulivyoambiwa tutoe ile hela ya kuku, basi zikachukuliwa zile kuku 4, ndio tukaenda huko mapangoni, ndio ule mzee akaanza kutuagua.
Yani nataka step by step, yani mlivyofika mapangoni, mlianza kuvua nguo au ilikuwaje?
Yaani tulivyo
Alianza hiki, alianza hiki, alianza hiki, alianza hiki.
cha kwanza tulivyofika kule mapangoni, si tulikuwa wawili na huyo mwenzangu na ule mzee naye alikuwa na msaidizi wake. Akasema bana, hapa utaratibu uko hivi, inabidi sasa mmoja hapo avue nguo.